Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwati fillah, ndugu zangu katika imani, hichi ni kisa cha muungwana na vijana wake kama mnavyoshuhudia. Nitatoa kijiti kwa kijana wangu hapa, kisha nikimweleza akivunje kile kijiti. Utaona kabisa kwamba ameweza kukivunja kile kijiti, shukran lak. Kisha nitampa tena kijana wangu nimweleze akivunje hicho kijiti. Pia utaona akaweza kukivunja hicho kijiti. Lakini pia baada ya hapo nitavikusanya vijiti kwa pamoja, kisha nimpe kijana na kumweleza kwamba vivunje hivyo vijiti kwa pamoja. Utaona kwamba ni ameshindwa kufanya kitendo kama hicho, lakini pia nitampa kijana wangu naye huyu kumweleza hivyo hivyo. Pia naye kashindwa kufanya kitu kama hiyo. Kwa namna hiyo, Mr. I'm sorry, what have you learned from this story?
I've really learned from being one thing is power, and I can't be in the same honor with those who are one thing.
Okay. So, أخي الكريم، الذي استفدته خلال هذه القصة؟
استفدت أنني لست شيئا أمام الكثير المتمسكين المتحدين، أما لو كان واحدا لكسرته كسرة دون الشفقة عليه.
Barakallahu fikum, kwamba kama tulivyoona kisa ndugu yangu katika imani kwamba hichi ni kisa ambacho kinatuita katika umoja, katika wahda, kama ilivyosemwa na Waswahili wamezungumza ittihadu quwwa, kwamba umoja ni nguvu. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuita katika umoja, ndipo hapo akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mshikamane nyinyi katika kamba ya Allah azza wa jalla wala msifarakiane. Kwa hivyo wito wetu kwa mashehe ambao hawana maelewano, kwa maustadhi, walimu ambao hawana maelewano, lakini pia kwa ndugu wote ambao ni Waislamu ambao hawana maelewano, hakika tunapata kueleza kwamba Qur'ani, Sunna al-Mukhtar haikutuita katika tafaruku, imetuita katika kuwa wamoja, kushikamana, kusaidiana katika kheri na katika uchamungu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika hadithi Rasul sallama akazungumza kwamba yadullah ma'al jamaa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wote mwingi anakuwa pamoja na wale ambao wapo pamoja. Kwa hivyo tukiwa pamoja tutashinda, tukiwa pamoja tutaweza, tukiwa pamoja tutaenda mbele, tukiwa pamoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia mambo mengi ya kheri, na hichi ndicho kitu ambacho takuwa tuwe nacho ikiwa sisi ni kama Waislamu. Wa billahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من أنا، من أنا، من